Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Kampeni za uchaguzi wenye ushindani mkali hapa Marekani zaingia katika awamu muhimu wiki hii pale Rais Donald Trump na Joe Biden wanakutana katika mdahalo wa kwanza. Rais Trump akanusha madai ya kutolipa kodi wakati wapinzani wake wazusha shutuma dhidi yake. Mapigano makali yazuka Jumapili kati ya Azerbaijan na Armenia kutokana na eneo linalozozaniwa. Barabara kabisa. Ni Jumatatu Septemba 28 mwaka huu wa 2020. Kama kawaida studioni ni mimi Mary Mgawe, niko hapa kukujuza habari za kitaifa, kimataifa na michezo. Tunaanza na taarifa kuhusu kampeni zenye ushindani mkali nchini Marekani zinaingia katika awamu muhimu wiki hii pale ambapo Rais Donald Trump na mpinzani wake Joe Biden watakapokutana katika mdahalo wa kwanza kabisa ambao hatimaye utawapatia wapiga kura fursa ya kufahamu misimamo tofauti iliyopo kati ya wagombea hao wawili. Abdu Shakur Abud anafuatilia siasa za Marekani, hapa anatuarifu.
Ikiwa imebaki karibu siku 35 za kampeni kali za uchaguzi mkuu hapa Marekani, inaonekana swala la uteuzi wa jaji wa mahakama kuu linachukua nafasi ya juu hivi sasa, kwani Jaji Barrett ataanza kukutana na viongozi wa baraza la Senate wiki hii kabla ya kuanza kwa vikao vya kumthibitisha kuwa jaji katika mahakama ya juu nchini, ikiwa ni uteuzi wa maisha na kuweza kuleta mabadiliko makubwa katika sheria na maisha wa Marekani.
Decide cases based on the text of the Constitution as you may prefer. You are there to do your duty and to follow the law, whichever it may take.
Wa Republican wanaonekana wako tayari kumpitisha, na Rais Trump amesema ni muhimu kwa mahakama hiyo ya majaji 9 iwe imekamilika, kwani huenda wakahitajika kuamua juu ya matokeo ya uchaguzi wa Novemba 3 ikiwa kuna malalamiko.
I think it's better if you go before the election because I think this scam that the Democrats are pulling, it's a scam.
Ninadhani ni bora ikiwa itafanyika kabla ya uchaguzi, kwa sababu nadhani hii njama ambayo Wademokrat wanapanga ni njama itakayofikishwa mbele ya mahakama ya juu ya Marekani, na nadhani kuwepo na majaji wanne upande wa kulia na wanne upande wa kushoto, hali haitakuwa nzuri.
The scam will be before the United States Supreme Court. And I think having a 4-4 situation is not a good situation. If you get that, I don't know that you get that. I think it should no.
Trump amekuwa akidai kwamba kutakuwepo na wizi wa kura kutokana na watu kupiga kura kupitia posta, na ikiwa Republican watabisha matokeo ya uchaguzi, kesi huenda ikafikishwa mbele ya mahakama kuu ambako kura ya jaji Barrett inakuwa muhimu pale kura zitakuwa sawa 4-4. Ukusanyaji wa maoni ya hivi karibuni uliofanywa na New York Times na chuo cha Siena unaonyesha asilimia 56 ya Wamarekani wanapendelea rais ajaye ndiye amchague jaji mpya. Joe Biden, mgombea kiti cha rais kwa niaba ya chama cha Democratic, hapo jana aliwataka wa Republican kuruhusu wapiga kura kumchagua rais kwanza kabla ya kumthibitisha jaji mpya.
Mystery about what's happening. President Trump trying to throw out the Affordable Care Act. He's been trying to do it for the last 4 years. The Republican, just because you have the power to do something doesn't absolve you of your responsibility to do right by the American people.
Kwa vile tu mna madaraka ya kufanya kitu haimaanishi mnaweza kuacha jukumu lenu la kuwafanyia Wamarekani jambo lililo sahihi.
Ombi hilo la Biden linaonekana halitaweza kukubalika. Kwa hivyo wagombea hao wawili wanajitayarisha kwa mdahalo wao wa kwanza kati ya midahalo mitatu hapo kesho, ambapo swala hilo la uteuzi wa jaji litachukua nafasi muhimu. Lakini Trump atakabiliwa pia na changamoto ya namna alivyojibu na kukabiliana na janga la virusi vya korona vilivyosababisha zaidi ya vifo 200,000 hapa nchini. Mnamo kipindi hichi cha kampeni, Biden amekuwa akibaki karibu na jimbo lake la Delaware akichukua tahadhari dhidi ya janga hilo na kukutana na watu wachache, wakati rais akitumia ndege yake Air Force One akifanya mikutano katika majimbo yenye ushindani mkubwa. Basi hapo kesho Wamarekani wote macho yataelekea kwenye televisheni kuangalia jinsi mdahalo huo utaendelea kati ya wagombea hao wawili. Abdu Shakur Abud, Sauti America, Springdale.
Shukran Abud. Mapigano makali yaliyozuka jana Jumapili kati ya Azerbaijan na Armenia kutokana na eneo linalozozaniwa la Nagorno-Karabakh yameendelea usiku kucha hadi asubuhi ya leo. Vifo vya wanajeshi pamoja na raia kutoka pande zote mbili vimeripotiwa, ikidaiwa kuwa hizo ni ghasia mbaya zaidi kuwahi kutokea tangu mwaka 2016. Jumuiya ya kimataifa ikiwemo Marekani, Russia, Iran na baadhi ya mataifa ya Ulaya yameomba kusitishwa kwa ghasia hizo.
Wizara ya Ulinzi ya Nagorno-Karabakh imesema kuwa wanajeshi 16 na raia wawili wameuawa huku zaidi ya watu 100 wakijeruhiwa kutokana na ghasia hizo. Armenia imedai kuwa helikopta 4 za Azerbaijan zimetunguliwa huku vifaru 33 vikishambuliwa. Eneo la Nagorno-Karabakh linamilikiwa na Azerbaijan lakini limekuwa chini ya udhibiti wa vikosi vya kikabila vya Armenia vinavyoungwa mkono na Amerika tangu mwaka 1994 wakati mapigano ya kutaka kujitawala yalipomalizika. Kufikia sasa haijabainika ni nini kilipelekea kuzuka kwa ghasia za Jumapili. Wakati huo huo, Rais Trump amezungumza na juu ya suala hilo wakati akiongea na waandishi wa habari.
Looking at it very
Tunatazama suala hili kwa makini kwa kuwa ndiyo kwanza limetokea. Nimefahamishwa hivi karibuni. Tuna uhusiano mwema na mataifa hayo na tutaangalia la kufanya kusitisha ghasia hizo.
Wakati huo, Rais wa Marekani Donald Trump Jumapili alikanusha ripoti iliyochapishwa na gazeti la New York Times kwamba hajalipa kodi ya mapato kwa serikali kuu kwa miaka 10 ndani ya kipindi cha miaka 15 iliyopita, akisema taarifa hizo ni za uongo.
It's totally fake news, made up, fake.
Hizo ni taarifa za uongo kabisa. Hayo ni madai tuliowahi kusikia katika siku za nyuma. Mngeuliza maswali hayo miaka 4 iliyopita. Mimi nimekuwa nikilipa kodi na hilo mtashuhudia hesabu zikikamilika. Hesabu zangu zimekuwa zikifanyiwa ukaguzi kwa muda mrefu. Idara ya ukusanyaji ushuru inanikandamiza. Kuna baadhi ya watu wasio wazuri kwenye idara hiyo. Gazeti la New York Times liliwahi kujaribu hilo wakati mwingine bila mafanikio. Ni taarifa za uongo. Wanajaribu kutengeneza hadithi zao. Ni watu wasio wa kweli.
Trump amesema hayo katika mkutano na waandishi wa habari nje ya ikulu ya Marekani Jumapili jioni. New York Times imeendelea kusema kuwa Trump alilipa dola 750 pekee katika mwaka aliyokuwa akiwania urais pamoja na mwaka wa kwanza wa utawala wake.
Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo amefanya mazungumzo na mwenzake wa Ugiriki Nikos Dendias wakati kuna mgogoro kati ya Ugiriki na Uturuki. Pompeo na Dendias wamekutana katika hoteli moja mjini Thessaloniki kaskazini mwa Ugiriki, ikiwa ni sehemu ya ziara yake ya siku mbili nchini humo. Anatarajiwa pia kufanya mazungumzo na waziri mkuu wa Ugiriki Kyriakos Mitsotakis. Taarifa iliyotolewa baada ya mkutano huo inasema migogoro ya mashariki mwa bahari ya Mediterania inastahili kusuluhishwa kwa njia ya amani kwa kuzingatia sheria ya kimataifa. Maandamano ya wakulima yameongezeka katika sehemu kadhaa nchini India kupinga sera ya serikali ya Waziri Mkuu Narendra Modi kuhusu sekta ya kilimo, polisi wakiwakamata na kuwashikilia waandamanaji kadhaa katika mji mkuu wa New Delhi. Polisi wamekamata na kuwashikilia wanachama kadhaa wa chama cha upinzani cha kikomunisti waliokuwa wanashiriki maandamano hayo. Waandamanaji wamechoma trekta na sanamu za Waziri Mkuu Narendra Modi wakipinga miswada inayowaruhusu wakulima kuuza mazao yao kwa mashirika makubwa na maduka ya jumla. Wanapinga miswada hiyo kwa msingi kwamba itapelekea serikali kuacha kununua mazao yao huku mashirika binafsi yakiwa na mamlaka ya kununua kwa bei ya chini. Mjumbe wa amani wa Umoja wa Mataifa Afrika Magharibi ametoa wito wa kufanyika uchaguzi wa amani na haki nchini Ivory Coast. Akimalizia ziara yake ya wiki moja nchini humo, Mahmoud Ibn Chambas amekutana na Rais Alassane Ouattara anayegombea muhula wa tatu madarakani. Amekutana pia na wagombea wa upinzani, wakuu wa tume ya uchaguzi na wawakilishi wa mashirika ya kijamii. Hatua ya Ouattara kugombea muhula mwingine madarakani imesababisha hali ya wasiwasi na maandamano nchini humo. Uchaguzi wa Ivory Coast utaandaliwa tarehe 31 Oktoba mwaka huu. Na kampuni ya usafiri ya magari ya Uber imeshinda kesi iliyokuwa imefunguliwa dhidi yake mjini London, Uingereza, kuhusu usalama wa huduma yake na kuruhusiwa kupata leseni ya kuendelea na shughuli zake. Jaji aliyekuwa anasikiliza kesi hiyo amesema kwamba kampuni hiyo haina matatizo yoyote na kwamba ni salama kwa usafiri.
Mamlaka ya usafiri mjini London TfL ilikataa kutoa leseni kwa kampuni ya usafiri ya Uber mwaka 2019 kutokana na kile kilitajwa kama kutokuwa salama, lakini Uber imesema kwamba imetatua wasiwasi uliokuwepo kuhusu bima na utambuzi wa dereva.
Naam, zilikuwa ni mfululizo wa habari mbalimbali za kiulimwengu. Kampeni za uchaguzi zimeendelea nchini Tanzania, huku leo msafara wa mgombea urais kwa tiketi ya Chadema Tundu Lissu ukizuiwa na jeshi la polisi na baadaye kufyatuliwa mabomu ya machozi. Wakati hayo yakijiri, Chama cha Mapinduzi kimeanza awamu ya tatu ya kampeni zake huko Iringa. Mwandishi wetu Idi Uwesu anatuarifu zaidi.
Taarifa za kuzuiwa na baadaye kupigwa mabomu ya machozi msafara wa mgombea urais kwa tiketi ya Chadema Tundu Lissu zilianza kusambaa katika mitandao ya kijamii na baadaye chama na mgombea huyo kutoa taarifa kwenye kurasa za Twitter zikieleza kutokea kwa tukio hilo leo huko Tarime mkoani Mara.
Kama una malalamiko unakwenda kwenye kamati ya maadili, sio unapiga watu mabomu. Sasa wewe amua, tulale hapa au nipige mabomu au nipige risasi, lakini hapa hatuondoki.
Juhudi za kumpata kamanda wa polisi wa kanda maalum Tarime kuzungumzia tukio hilo hazikufanikiwa baada ya kumpigia simu na kuelezwa kuwa alikuwa na mkutano mwingine. Hata hivyo, baadaye Lissu aliwasili Serengeti wilayani Mugumu na kufanya mkutano wa kampeni ambapo pia ameeleza kuwa hayuko tayari kwenda Dodoma siku ya Jumanne kuitikia wito wa tume ya uchaguzi iliyomtaka kufanya hivyo kwa kuwa hajapokea wito rasmi wa maandishi kutoka tume hiyo.
Bado sijapokea malalamiko, wakiyaleta sijui leo usiku au kesho au kesho kutwa au mtondogoo, nina masaa 48 au siku mbili za kuwapelekea utetezi wa maandishi.
Mwishoni mwa juma, Tume ya Taifa ya Uchaguzi kupitia mkurugenzi wa uchaguzi Wilson Mahera ilimtaka Lissu kufika Dodoma kujibu tuhuma za kusema uongo.
Akisema kuwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, mgombea urais kwa tiketi ya CCM, juzi tarehe 25 na tarehe 26 alikuwa ameitisha kikao kukutana na wasimamizi wa uchaguzi wa majimbo yote nchi nzima mjini Dodoma kwa lengo la kupanga mikakati ya kuhujumu uchaguzi.
Kwingineko, Chama cha Mapinduzi kimeanza awamu ya tatu ya kampeni zake huko Iringa. Mgombea urais kwa tiketi ya chama hicho Rais John Magufuli amefanya kampeni zake katika uwanja wa Samora mjini Iringa, ambapo amewaeleza wakazi wa mji huo kuwa mpango wa maendeleo katika ilani ya CCM imewapa mwongozo wa yale yanayostahili kufanywa Iringa, hivyo amewaomba kura ili wakafanye kazi hiyo.
Kama nitachaguliwa na kama mtawachagua hawa waheshimiwa wabunge na kama mtawachagua waheshimiwa madiwani wa CCM, uchumi wa Tanzania kwa sasa unakuwa kwa 7%, tunatakiwa ukue kwa 8%. Lakini pia tunatakiwa kupitia maagizo ya ilani ya uchaguzi, kwa sababu huu ndio mkataba kati ya watawala na watawaliwa. Huu ndio mkataba wa serikali itakayoingia madarakani na wananchi. Tunatakiwa pia tutengeneze ajira milioni 8.
Wakati huu kampeni zikizidi kushika kasi, ni siku 29 pekee zimebaki kabla ya Watanzania kufanya maamuzi katika sanduku la kura. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Kila la heri Tanzania katika hizo siku 29 zilizobaki kufanya maamuzi kwenye uchaguzi mkuu. Watoto wa Zimbabwe wanarejea shule kwa mara ya kwanza katika miezi 6, lakini walimu katika jumuiya mbili wanafanya mgomo baada ya kukumbwa na changamoto ya afya na usalama kwa sababu ya maambukizi ya virusi vya korona. Walimu wanataka kuwa na mazingira bora ya kufanyia kazi na vifaa vya kujikinga na COVID-19. Wakati mitihani ya kuhitimu shule iko karibu na kufungua shughuli mbalimbali za nchi kwa sababu ya korona, mfumo wa elimu nchini Zimbabwe umeathiriwa vibaya leo Jumatatu baada ya jumuiya zote tatu za walimu Kusema kuwa wanachama wake wataanza tena mgomo wakidai malipo zaidi. Kabla ya shule kufungwa kwa sababu ya maambukizi ya korona mwezi Machi, walimu walikuwa katika mgomo wakidai malipo yao na mafao mengine, wakati ambapo hakuna masomo yaliyokuwa yakiendelea kwa muda mrefu mwaka huu. Naam, basi ni mwisho wa sehemu yetu hii ya kwanza ya Duniani Leo. Tutarejea baada ya muda mfupi. Usiondoke kando ya televisheni yako, na tutakuwa na taarifa za michezo. Naam, ni sehemu ya pili ya matangazo yetu ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Tujielekeze huko Kenya ambapo tunaarifiwa kwamba maelfu ya watu wanaofariki kutokana na ugonjwa wa kichaa cha mbwa ni wale wanaotoka katika mabara ya Afrika na Asia. Kwa mujibu wa WHO, asilimia kubwa ya wanaofariki ni watoto wenye umri wa chini ya miaka 15. Nimpishe mwenzangu Babdi kutuarifu zaidi.
Wasichana hawa wawili wenye umri wa miaka 8 na 10 waliponea kifo baada ya kushambuliwa na mbwa. Nyanya yao Mama Ndinda alikuwa na wakati mgumu kutafuta matibabu ya haraka kwa hofu ya wajukuu wake kuambukizwa kichaa cha mbwa.
Ii nundu ninamanyie ninataviwe kana ngiti yasyawa yendaa kutonya sindano nikenda isiiwe mung'ethya nundu niisyaawa syona keo kanini nundu kaio kanini nikatonya usyawa kena mung'ethya kwoou neeiwe nitwae kana ku katonye sindano nundu kakiti kaa twisi kana keina mung'ethya.
Kwa kuwa alikuwa mbwa mdogo, sikudhani anaweza kuwa na ugonjwa wa kichaa, lakini niliambiwa mfungue na nikakosa kumfunga. Ila niliporudi kutoka hospitali na mjukuu wangu aliyeumwa wa kwanza, nikakuta pia mjukuu wangu wa pili ameumwa na mbwa mwenye kichaa.
Ugonjwa huu wa kichaa cha mbwa sio tishio tu kwa binadamu. Mama Jane ana huzuni baada ya ng'ombe wake wa pekee aliyemfuga kwa lengo la kupata maziwa kufa kutokana na ugonjwa wa kichaa cha mbwa.
Mzee akaniambia niwache aite daktari huyu wa ng'ombe, akamuita akakuja. Akakuja akaangalia, akatuambia hiyo ng'ombe vile iko ni kama imeumwa na kitu kilikuwa na hiyo ugonjwa ya kichaa.
Richard Muteti, afisa anayeshughulikia maslahi ya mifugo katika jimbo la Makueni, anasema ukosefu wa elimu tosha ni sababu kuu inayochangia familia nyingi kutowapeleka wanyama kupata chanjo. Katika eneo hili, mbwa 50% wamechanjwa ili kuzuia ugonjwa huu.
Sasa ile wakati tuko na mpango wa kuchanja umbwa, sana sana huwa tunataka, unaona kama hii wakati msimu wa watoto wamefunga shule, tunajua watoto ni marafiki sana na umbwa, na huwa tuna target ndio umbwa zote ziletwe. Huwa tunasema kama ni stations, crashes, tuseme kama kuna site ya, tuseme kama ni village moja inaweza kuwa na sites kama 5, kwa sababu ndio hizo umbwa ziwasumbue kuleta kutoka kwa maboma. Tunajaribu at least kilomita 2 kutoka site moja mpaka ile ingine. Kwa hivyo kwa kufanya hivyo, watoto wakiwa wamefunga shule, tunaona at least tunapata umbwa wengi na tunachanja.
Shirika la World Animal Protection linasema watu zaidi ya 1,000 nchini Kenya hufariki kutokana na ugonjwa wa kichaa cha mbwa. Afisa wa shirika hilo Daktari Emily Mudoga anasema kuwa asilimia kubwa ya watu wanaofariki hawakufahamu mapema kuwa wameambukizwa kichaa cha mbwa na kwamba mara nyingi waathiriwa hawaonyeshi dalili.
Nchi ya Kenya kulikuwa na study ambayo ilikuwa imefanywa, huwa inaonyesha kama watu kama 2,000 huwa saa ingine wanakufa kwa mwaka. Hiyo ni kwa sababu wakati wengi mtu akiingia kwa hospitali wakienda na kichaa mbwa, kama mtu ambaye hospitali haambii historia kama mtu alikuwa ameumwa, huwa saa ingine wanasema ni cerebral malaria au wanasema ni meningitis, au wakati wengine wanasema hajui ni nini ambaye inafanyika, so wanasema tu ni ugonjwa wa ubongo. Ndio sababu ndio haswa watu ni wanatakikana wafunze wajue kuhusu kichaa cha mbwa.
Wengi wanasikitika kuwa mnyama huyu ambaye ni rafiki mkubwa wa binadamu pia huwa sababu kuu ya majonzi yao. Hata hivyo, maafisa wanaohusika na masuala ya wanyama hawa wanasema ili kutobadili taswira hii ya urafiki, wamiliki wote wa mbwa wahakikishe wanyama hawa wanapokea chanjo. Hubbah Abdi, VOA, Jimbo la Makueni.
Naam, wagombea urais wa Republican na wa Democrat huenda wakatawala vichwa vya habari, lakini si wao tu peke yao wanaowania urais wa Marekani. Kuna wale wanaojulikana wagombea wa chama cha tatu, yani third party, wana jukumu muhimu katika uchaguzi wa karibuni wa rais. Idi Ligongo anasoma ripoti ya mwandishi wa VOA Elizabeth Lee.
Katika ushindani wa kuwania kuingia White House, inajulikana wazi kwamba kati ya Rais Donald Trump anayewania kuchaguliwa tena kwa tiketi ya Republican dhidi ya makamu wake wa rais Joe Biden anawania kupitia chama cha Democratic. Kile ambacho hakijulikani sana ni kwamba kuna watu wengine wanaowania urais wa Marekani kwa tiketi ya vyama vingine.
The Peace and Freedom Party,
Chama cha Peace na Freedom American Independent Party, kwa kweli watu wengi mara nyingi hawavifahamu vyama hivi.
Watu wanaowania kupitia vyama vidogo wanaitwa wagombea wa chama cha tatu. Katika kinyang'anyiro cha urais wa mwaka 2020, wagombea wawili wanaojulikana sana katika vyama vya tatu ni pamoja na Jo Jorgensen wa chama cha Libertarian na Howie Hawkins wa chama cha Green. Mgombea mwingine kutoka chama cha tatu ambaye ametajwa sana katika vyombo vya habari ni rapa Kanye West.
the most puzzling campaign, but the one that's gathered the most attention for his party, Birthday Party.
Kampeni ambayo inashangaza zaidi, lakini ambayo imepata mtazamo mkubwa kwa chama chake ni Birthday Party.
He's often talked about religion openly in his birthday party.
Mara nyingi amekuwa akizungumzia wazi wazi kuhusu dini katika nyimbo zake na huenda akawavutia zaidi wapiga kura wa Conservative walioelemea katika dini.
He's often talked about religion openly in his raps, and so he might appeal to more religiously conservative voters.
Wakati wagombea wa chama cha tatu kwa ujumla hawafikiriwi kuwa ni wagombea wenye nia ya dhati katika kuhakikisha wanaopata urais, lakini wana jukumu kubwa katika kubadili mwelekeo wa uchaguzi. Mfano mmoja ni ushindani wa mwaka 2016 kati ya Rais Trump na Mdemokrat Hillary Clinton.
There's no question in 2016 that third-party candidates hurt Donald Clinton.
Hapana shaka kwamba uchaguzi wa mwaka wa 2016 wagombea wa chama cha tatu walimuumiza Hillary Clinton.
The exit polling showed that the votes that they were casting, third-party candidates would have gone to the Democrats.
Matokeo ya kura yalionyesha kwamba kura zilizopigwa kwa wagombea wa chama cha tatu zingeweza kwenda kwenye chama cha Democratic.
2016 was a year in which there are a lot of Americans who
Lakini wataalamu wanakiri kuwa uchaguzi wa mwaka 2020 ulikuwa tofauti.
It's very clear now that the stakes are so high.
Ni dhahiri kwamba hivi sasa ushindani uko juu, ama ni Joe Biden au Donald Trump atakuwa rais ajaye, na hakuna anayetaka kuitupa kura yake.
Joe Biden or Donald Trump will be the next president, and nobody wants Biden or Donald Trump will be the next president, and nobody wants to throw their vote away. And so we're seeing those third-party candidates polling a lot lower numbers.
Hivyo tunaona wagombea wa chama cha tatu wakiwa na idadi ndogo ya kura.
Clinton huenda alipoteza baadhi ya kura kwa wagombea wa chama cha tatu mwaka 2016 kwa sababu jinsi wa Marekani walivyokuwa wakimwangalia, lakini Biden hakubaliani na mtazamo huo kwa hivi sasa.
Hillary Clinton was seen as a
Hillary Clinton alionekana kama mpenzi wa Wall Street na makubaliano ya juu ya kifedha na kibiashara ulimwenguni ambayo hayakupewa mtizamo wa kutosha kwa maisha ya watu wa daraja la wafanyakazi na katika nafasi za kati za ajira Marekani.
high finance and these global trade deals that didn't get enough attention to the lives of working class people and blue collar jobs across America. I think Joseph Biden is from a working class background in Scranton, Pennsylvania, and I think he can connect with that demographic from a working class background in Scranton, Pennsylvania, and I think he can connect with that demographic, even if he's associated with some of those trade deals.
Nadhani Joe Biden ni kutoka daraja la wafanyakazi kutoka Scranton, Pennsylvania. Nadhani anaweza kuwa na uhusiano wa kidemografia hata kama atahusishwa na baadhi ya makubaliano hayo ya biashara.
Janga pia linawaweka wagombea wa chama cha tatu kupata maendeleo mazuri katika mwaka huu wa 2020 kwa sababu ni ngumu sana kwao kufanya kampeni ya mtu kwa mtu. Wagombea wa chama cha tatu pia hawana fedha ambazo wanahitaji kwa ajili ya kulipia matangazo kwa kampeni kubwa za televisheni. Lakini matokeo ya mwaka 2016 yamethibitisha kuwa uchaguzi wa rais mara nyingine unakuwa hautabiriki. Idi Ligongo, VOA.
Karibu kwenye kona ya michezo, na tayari moja kwa moja ni mwanamichezo wako Sunday Shomari. Tunaanza ligi ya soka hapa Marekani, MLS, ambapo timu ya New England Revolution ilipata ushindi wa bao 2-0 dhidi ya watoto wa nyumbani DC United siku ya Jumapili katika uwanja wa Audi mjini Washington DC.
Magoli ya dakika za mwisho yaliyofungwa na Adam Buksa na Gustavo Bou yaliwapa timu hiyo ushindi na kupelekea huzuni kwa mashabiki wa DC. DC United mpaka sasa hawajashinda katika mechi zao 5 zilizopita, na ukirudi nyuma zaidi, timu hiyo iliyo chini ya kocha Ben Olsen ilipata ushindi mmoja tu tangu kuanza tena kwa msimu wa ligi ya MLS katikati ya Julai. Bou alipachika bao la kuongoza mnamo dakika 86 baada ya kupokea pasi ya Christian Penia. Naye Buksa alipachika bao la pili kunako dakika ya 90 ya mchezo huo na kujipatia goli lake la kwanza tangu katikati ya Julai na kuhakikisha kwamba timu yake inaondoka na pointi 3 muhimu. Wakati hayo yakiendelea, timu inayomilikiwa na DC United ya Loudoun FC imekatisha mechi zake zote zilizobaki za ligi daraja la kwanza hapa Marekani baada ya kuripotiwa visa viwili vya maambukizi ya virusi vya korona ndani ya timu hiyo. VOA Swahili ilizungumza mchezaji wa Loudoun FC kutoka Tanzania, Ali Nganzi, ambaye amekuwa akisifiwa sana toka alipojiunga na Loudoun FC akitokea Minnesota United inayoshiriki ligi ya MLS hapa Marekani. Ali alianza kwa kueleza namna ambavyo mambo yanavyokwenda kwa upande wake katika msimu wake wa kwanza akiwa Loudoun FC.
Nimepata mechi baadhi tu za kucheza, lakini mechi zingine kwa nakaa sabu kutokana ilivyotokea corona, mimi niliondoka nilirudi nyumbani. Kwa hiyo nilirudi nilichelewa, kwa hiyo nikaa nyumbani miezi mitatu. Kwa hiyo nitakiwa tena nianze tena upya kufanya mazoezi mpaka nije kuwa sawa. Kwa hiyo imechukua muda, ndio maana mechi baadhi nilikuwa naanza, mechi zingine nilikuwa sianzi.
Vile vile Ali anaelezea tofauti kubwa aliyoona katika mpira wa Marekani ukilinganisha na ule wa Tanzania.
Pia wenzetu uko sharp, kwa hiyo ukipata lazima uachie mapema. Tofauti na nyumbani, yani unacheza relax, lakini huku muda wote unacheza kwa speed. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni tofauti kikubwa sana na mpira wetu wa nyumbani.
Ali alitoa tathmini yake katika ufanyaji mazoezi ambapo ameliona nalo lina tofauti kubwa ukilinganisha na timu alizocheza akiwa nyumbani kule Tanzania.
Wenzetu hawapoi kwenye mazoezi, yani muda wote wanakuwa na mazoezi, yani mpaka la. Kwa mfano hata tukipata siku ya kupumzika, lakini wenzetu hawezi kuacha hii siku ipite hivyo hivyo. Wanaweza kupeleka hata kwenye swimming, mkaogelea, mkafanya mazoezi kwenye swimming ndani ya maji, mkanyosha viungo. Yani mradi siku isipotee tu. Lakini hivi ndo kumbe hivi ndo mwalimu anawapumzisha. Lakini sisi kwetu mechi imemaliza basi tutaonana juma ngapi, Jumamosi. Lakini huku sisi huko hamna hivyo.
Basi kila la heri Ali Nganzi kwa msimu ujao wa mwaka 2021. Na sasa tuelekee katika ligi kuu ya Uingereza, Premier League, ambapo hii leo mabingwa wa ligi hiyo Liverpool watawakaribisha vijana wa Arsenal huko Anfield. Pande zote mbili zimeshinda mechi zake mbili kwenye ligi hiyo hadi sasa kwa msimu huu, ikimaanisha kwamba sasa angalau moja ya rekodi hiyo itaondoka katika mchezo huu wa tatu. Mechi hiyo ya leo Jumatatu pia itakuwa ya kwanza kati ya mechi za Liverpool huko Anfield, ambapo Liverpool hawajashindwa katika michezo yao 60 ya ligi kuu ya Uingereza iliyoanza tangu Aprili 2017 ikiwa na rekodi ya tatu kwa urefu katika historia ya ligi ya nchi hiyo na karibia kushika rekodi ya pili ikiwa na michezo 63 ambao walishika na kumaliza Desemba mwaka 1980. Kwa upande mwingine, Arsenal haijapata ushindi katika michezo zao 6 zilizopita dhidi ya mabingwa hao. Kwa hiyo hata kutokana na matokeo mazuri ya hivi karibuni, bado safari ya Anfield itakuwa ni kazi ngumu kwa upande wao. Na kwingineko katika ligi ya mpira wa kikapu hapa Marekani, NBA, Miami Heat imefanikiwa kuingia katika fainali za mwaka huu na labda kuwashangaza wengi baada ya kuibwaga Boston Celtics kwa jumla ya pointi 125 kwa 113. Miami Heat wanachuana na Los Angeles Lakers katika fainali hizo zitakazoanza siku ya Jumatano. Alikuwa ni Ben Bam Adebayo, mchezaji mwenye umbo kubwa aliongoza timu yake ya Miami Heat kwa jumla ya pointi 32 na rebound 14, wakati Butler alipachika nyavuni pointi 22 na kuwapa Miami Heat ubingwa wa kanda ya mashariki kwa mara ya sita Jumapili usiku. Heat wameshinda kwa jumla ya michezo 4-2 na sasa watakutana na King LeBron James na Los Angeles Lakers kwenye fainali, mchezo wa kwanza ukiwa Jumatano. Miami Heat ni timu pekee katika NBA iliyoweza kuingia mara 5 katika fainali hizo katika miaka 15 iliyopita na wanawania taji la 4. Kufikia hapo nakamilisha michezo kwa leo, narudi kwako Mary Mgawe.
Usiku mwema.